Alhamdulillahi rabbil alamin. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Wassalatu wassalam al-akmalani al-atamman ala sayyidil akwani sayyidil insi wal jan Muhammad bin Abdillah salawatullahi wasalamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina lahum biihsanin ila yaumi ddini, amma ba'du. Wapendwa watukufu watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni katika kipindi chetu cha mawaidha na darsa ambazo zinakuijia kupitia Dodoma TV moja kwa moja kwa majira na nyakati kama hizi. Mada yetu ya leo twazungumzia Answari ni nani. Tutapata kufahamu abra kitabillahi azza wa jalla, kwa kupitia kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, tuweze kuwafahamu Answari ni akina nani na sifa zao walizokuwa nazo zilikuwa vipi. Allah jalla jalaluhu wa ta'ala fi ulah yaqulu fi kitabihi al-karim: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Allah subhanahu wa ta'ala ndani mwa aya hii iliyopo katika Suratu Tauba aya ya nambari 100 anasema, wenye kutangulia wa mwanzo minal muhajirina wal ansar, katika muhajirina na ansar. Muhajirina hum ashabu nabii sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alladhina hajaru min Makkah almukarrama ila almadinati almunawwarati linusrati dini llahi subhanahu wa ta'ala. Muhajirina ni masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambao walihama kutoka katika mji mtukufu wa Maka na wakaenda katika mji mtukufu wa Madina. Hama walohama ni kwa ajili ya kuinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hao ndo wanaitwa muhajirina. Aliyehama kwa ajili ya kuinusuru dini na sio aliyehama kwa ajili ya mambo ya kidunia. Ama aliyehama kwa ajili ya mambo ya kidunia, huyo ye hatoingia katika wale walioingia kuwa ni muhajirina wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaman hajara liajli shirai au liajli albay' au liajli aqdi nikah wa ghairi dhalik, kama yule aliyehama kwa ajili ya kwenda kununua biashara ama kwenda kuuza biashara zake ama kwa ajili ya kwenda kuoa, kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alisema hadithi ambayo ipo katika Sahih Bukhari kwamba man kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi Waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha au imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, kwamba yeyote ambaye kuhama kwake kumekuwa ni kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maana tukisema ni kwa ajili ya Allah na kwa ajili ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, maana yake huyo anahama kwa ajili ya dini. Basi yeyote kuhama kwake ambaye kumekuwa ni kwa ajili ya Allah na mtume wake sallallahu alayhi wasallam, basi kuhama kwake mtu huyo ni kwa ajili ya Allah na bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na yeyote ambaye kuhama kwake kumekuwa ni kwa ajili ya dunia, kwa ajili ya dunia aipate, au imraatin yankihuha, au mwanamke amuoe, basi kuhama kwake ni kwa ajili ya kile ambacho kimemfanya ahame. Kwa hiyo aliyehama kwa ajili ya mwanamke, hijratuhu lilmar'ati, kuhama kwake ni kwa ajili ya mwanamke. Wa man hajara liajli albay', basi aliyehama kwa ajili ya masala ya kuuza, basi kuhama kwake kutakuwa ni kwa ajili ya kuuza. Na yote aliyehama kwa ajili ya dunia, basi kuhama kwake ni kwa ajili ya dunia. Kwa hiyo ili mtu aingie katika kundi la muhajirina, la budda ayakuna hijratuhu lillahi wa rasulihi, lazima iwe kuhama kwake ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo aliyehama kwa ajili ya Allah, huyo ndo anaitwa almuhajirina. Kwa hiyo maswahaba waliohama kutoka Maka wakaenda Madina, basi waliitwa muhajirina. Wal ansar, na ansari. Ansari ni akina nani? Hum ashabu nabii sallallahu alayhi wasallam, ni masahaba wa bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alladhina nasaru ikhwanahum almuslimina ashab an-nabii sallallahu alayhi wasallam alladhina hajaru min Makkah ila almadinati almunawwar, ni masahaba ambao ni wa Mtume sallallahu alayhi wasallam waliowanusuru ndugu zao Waislamu, masahaba waliohama kutoka Maka kwenda katika mji mtukufu wa bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mji wa Madina. Kwa wale masahaba ambao waliwanusuru wenzao waliohamia kwao, wakawanusuru kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, hawa ndio wanaitwa Ansar. Haya maneno si maneno ya binadamu, bali ni maneno ya Allah subhanahu wa taala, anatuwekea wazi sisi Waislamu tupate kuwafahamu muhajirina ni akina nani na ansari ni akina nani. Sasa isije ikatokea mtu akaanza kuzungumza mazungumzo ambayo yanakwenda tofauti na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo muhajirina walitoka Maka wakaenda Madina. Ansar ni masahaba waliokuwepo katika mji mtukufu wa Madina. Kwa hiyo ni miji miwili tu iliyowabeba watu wa sentuli mbili, watu wa kihijra na kinusra. Kwa hiyo mji wa Maka uliwabeba muhajirina na mji wa Madina uliwabeba ansari. Kwa hiyo ansari, ukisikia ansari basi upate kufahamu na kuelewa ni masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wale waliokuwa wakiwanusuru wenzao waliotoka Maka wakaja katika mji mtukufu wa Madina. Hao ndo Ansar. Sasa hawa makundi mawili haya makundi mawili tunafahamu na tunaelewa ni ahlul fadhila, ni watu wa ubora.
Akramahumullahu azza wa jalla, amewakirimu Mwenyezi Mungu mtukufu. Kwanza ikramu walioipata miongoni mwa ikramu za Allah kwa wao, ru'yatu nabii sallallahu alayhi wasallam wal imanu bihi, ni kule kumuona Mtume sallallahu alayhi wasallama na kumwamini. Kwa hiyo mtu aliyemwamini Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alayhi wasallam na amemuona Mtume sallallahu alayhi wasallama hawezi kuja kulingana akawa sawa na mtu ambaye hakumuona Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo haya makundi mawili haya, kundi la Muhajirina na Ansar, ni makundi ambayo tunatakiwa kuwa nayo sambamba na tunatakiwa kuiga yale waliokuwa wakiyafanya, mambo waliokuwa wakiyafanya ya ibada za kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, tunapaswa sana kuzifanya na kuzifuata na kuzienzi na kudumu nazo ili tuweze kupata ufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika mambo ambayo mengi waliodumu nayo hawa makundi mawili, tukianza na kundi la Ansar. Kundi la Ansar, miongoni mwa mambo waliokuwa wakiyafanya ni baada dafni, baada ya kumzika mayit, yakhtalifuna ila qadrihi, wanalizunguka kaburi lake, yaqrauna alqurana alkarima, wanasoma Qurani tukufu, inda dhalika almayit, kwa yule mayit. Maneno haya utayapata wapi? Maneno haya utayapata katika kitabu cha Al-Imamu Al-Azam Abu Shaiba. Abu Shaiba ni mwanazuoni katika wanazuoni wa Salaf Saleh. Amefariki mwaka 150. Amefariki mwaka 150 Hijri. Kitabu chake ambacho anakiita Al-Musannaf amenukuu maneno kutoka kwa Al-Imamu Shabi. Imamu Shabi naye ni katika Salaf Saleh. Huyu amezaliwa mwaka wa 16 lilhijra na akafariki mwaka 130 Hijri. Sasa Al-Imamu Al-Azam Abu Shaiba rahimahullahu azza wa jal yanqulu al-kalam as-sahiha, ananukuu maneno yaliyokuwa sahihi, anil Imam Shaabi, kutoka kwa Al-Imamu Shaabi. Qala, amesema Al-Imamu Shaabi, raaitu al-ansara, nimewaona Ansari. Ansari hao ni nani? Ni masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa mji mtukufu wa Madina. Nimewaona wafanya nini? Anasema idha mata minhumul mayyitu, atakapokufa miongoni mwao mayiti, ikhtalafu ila qadrihi, wanalizunguka kaburi lake, yaqrauna indahu alqurana, wanasoma pale kwake, yani pale kwenye kaburi lake Qurani. Angalia maneno yalivyokuwa mazuri, maneno ya salafu saleh. Ukisikia salafu saleh, karne zilizokuwa bora, sikiliza maneno yao, maneno ya al-Imamu Shabi. Na huyu sio mtu wa kusimuliwa, labda yeye amesimuliwa na mtu, hapana. Yani huwa binafsihi raa al-ansara, yeye mwenyewe kwa dhati yake amewaona Ansar yaqrauna alqurana inda qadri almayiti, wanasoma Qurani mbele ya kaburi la mayiti. Hivi ndivyo walivyokuwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama wa Kianswari. Kwa hiyo na sisi mambo kama haya tunatakiwa tuyaenzi. Kama al-Imamu Shafi'i rahimahullahu azza wa jalla alivyosema kuhusiana na suala hili anasema kwamba wayahsunu, inakuwa ni vizuri, ayuqraa shay'un min alqur'ani alkarim, pasomwe kiasi chochote cha Qur'ani tukufu, baada dafni, baada ya mazishi. Wa in khatamu alqur'ana kullahu, ikiwa wataisoma Qur'ani yote, kana ahsan, hii itakuwa ni vizuri zaidi, hili litakuwa ni vizuri zaidi. Haya, huyu naye ni katika salafu, Al-Imamu Shafi'i rahimahullahu azza wa jalla, aliyezaliwa mwaka wa 150 Hijri na akafariki mwaka wa 204 Hijri. Na yeye anasema kwamba ni vizuri, inapendeza baada ya kufanya mazishi, basi watu wazunguke lile kaburi la maiti, wamsomee Qur'ani, wamsomee kiasi chochote cha Qur'ani. Na endapo watafanya kuhitimisha kuisoma Qur'ani yote, basi hilo litakuwa ni aula zaidi na ni bora zaidi. Sasa Al-Imamu Shafi'i hapa anaungana na nani? Al-Imamu Shafi'i katika haya maneno anaungana na kundi la Ansar, anaungana na kundi la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama la Kiansar, ambao walikuwa wanasoma Qur'ani mbele ya kaburi la mayiti baada ya kumzika. Kwa hiyo ndugu yangu mpendwa, unayependa mambo ya kisalafi, unayependa mambo ya watu wazito, watu waliotukuzwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, watu ambao wameridhiwa na Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula, basi wafuate hawa Ansar jinsi tulivyoeleza, na mfuate Al-Imamu Shafi'i rahimahullahu azza wa jalla, kuwa haya mambo tuwe tunayafanya. Tukimaliza kuzika tuwasomee maiti wetu Qur'an, na sio kuanzisha maneno ya hapa na pale. Sio vizuri kule makaburini kufanya maongezi tofauti na maongezi yanayotakiwa kwenye mazishi, sio vizuri. Kwa hiyo ili tufanye vizuri, tufanye kama walivyofanya masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwani wao ashabu nabii sallallahu alayhi wasallam humu alladhina naqalu dina Allahi ilaina, wao ndo wametunukulia dini ya Allah kutuletea sisi. Naqalu an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wameinukuu dini ya Allah kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama ilaina, wakatuletea sisi. Fala budda, hapana budi, an na'mala, tufanye kama kanu ya'maluna, kama walivyokuwa wakifanya. Al-ansar, maansar, kanu yaqrauna alqur'ana ba'da dafni, walikuwa wanasoma Qur'ani baada ya kumzika maiti. Fayanbaghi, inatakikana an naqra alqur'ana ba'da dafni, tusome Qur'ani baada ya mazishi, inda qadri lmayiti, katika kaburi la mayit. Fa idha fa'alna dhalika, tukifanya hivyo, kunna ala alhaqi, tutakuwa katika haki. Liannana, kwa sababu sisi, amalna, tumefanya shay alladhi, jambo ambalo amalahu alansar, wamelifanya maansar, ashabu nabii sallallahu alayhi wasallam, masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo yako mengi ambayo masahaba wameyafanya wa kianswari, yako ni mengi. Kwa hiyo tu tufahamu na tuelewe kwamba Ansar, ukisikia Ansar ni masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam waliokuwa wakiishi pale katika mji mtukufu wa Madina. Sasa ili tuweze kuwa nao sambamba hawa watu tuendane nao vizuri kabisa, tuliokuja baada yao, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuelekeza namna tutakavyofanya ili tuwe nao. Akasema walladhina tabauhum biihsanin, na wale ambao wamewafuata kwa wema. Hapa kuna sharti hapa, walladhina tabauhum biihsanin radhiyallahu anhum waradhu anhu, na wale ambao wamewafuata wao kwa wema. Kuna masharti ili uweze kuwa pamoja na Ansari, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa Madina, na ili uwe sambamba na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Muhajirina wa Maka, kuna masharti kwamba unatakiwa wafuate kwa wema. Hal kuru ashab sallallahu alaihi wasallam bi khair, je, unawataja masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa khairi? Au tadhkuruhum bishari, au unawataja kwa shari. In kunta tadhkuruhum bishari, ikiwa unawataja kwa shari, falasta ala alhaqi, wewe haupo katika haki. Wa in kunta tukhati'uhum, na ikiwa unawafanya walikosea, fima naqalu, katika yale walionukuu, an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ilaina, kutuletea sisi, fa anta ala albatil, wewe utakuwa katika batil. Ikiwa wale waliotunukulia dini kutuletea sisi umewaita walikosea, sasa ni nani atakayekuja kutunukulia dini kutoka kwa Mtume ambaye tutasema huyu ni sahihi, hakukosea? Yaani ikiwa maswahaba wote wamekosea, sasa nani atakuja kuwa yuko katika usawa na haki iliyokuwa wazi kama ilivyoteremshwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Hilo sio. Kwa hiyo inatakiwa uwafuate maswahaba wa Muhajirina na Ansar kwa kheri. Ikijitokeza mtu yeyote kuwatusi maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi huo sio wema. Tunapaswa kujua kwamba huyu hapa amekosea, si sawa. Inawezekana mtu akawataja akina Abubakari, akamtaja Omar, akamtaja Uthman, halafu akawalaani. Sasa laana ya kuwalaani maswahaba sio wema. Kwa hiyo huyu atakuwa hajawafuata kwa ihsan, huyu atakuwa katika batil. Kwa hiyo atakuwa ametoka na amekhalifu aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyosema walladhina tabauhum biihsanin, na wale waliofuata kwa wema. Na kuna baadhi ya watu wenyewe wazungumza kwa mioyo yao na kuweka wazi kwa midomo yao kuwa wanawapenda masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wanaimba sana na wakitajwa wanasema radhiyallahu anhu, lakini kwenye matendo wanawakosoa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam na wanasema walikosea. Sasa ikiwa mwanafunzi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam amekosea, sasa ni mwanafunzi wa nani atakayekuja kubaki salama? Yaani hao maswahaba mwalimu wao alladhi allamahum alquran alkarima, mwalimu wao alowafundisha Qurani tukufu huwa Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, ni Mtume Muhammad, mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Sasa ikiwa hawa watakuwa wamekosea, hawa wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam itakuwa wamekosea, na mwalimu wao ni maasum, kwa sababu mtume ni maasum. Ikiwa sasa wanafunzi wake wamekosea, sasa baada ya hapo ni wanafunzi wa nani watakaye kuja kubaki salama wasikosee? Kwa hiyo kuwakosoa maswahaba na kuwatia katika makosa huko ni kuwapoteza watu wasichukue dini iliyokuwa salama. Tatoa mfano maswahaba radhiyallahu ta'ala anhum katika suala la salatu tarawih wameswali rakaa 20, na haya maneno yapo katika vitabu mbalimbali. Mfano ukienda katika kitabu kinaitwa Al-Misbahu fi salati tarawih, anasema Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu jamaa an-nas ala salati tarawih. Umar bin al-Khattab aliwakusanya watu, kwa maana aliwakusanya Waislamu juu ya kuswali swala ya tarawih. Wakhtara minhum imaman ya ummuhum fi salati tarawih, akamchagua miongoni mwao imamu awaongoze katika swala ya tarawih. Wa huwa Ubay bin Ka'b radhiyallahu anhu, naye ni Ubay bin Ka'b. Wa amarahu an yusalli binnasi bi 20 raka, na akamwamrisha waswalishe watu rakaa 20. Fasalla kama qala Umar bin al-Khattab, akaswalisha kama alivyosema Umar bin al-Khattab, walam yukhalif, hakukhalifu. Sasa hapa ni maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wanaswali rakaa 20 za swala ya tarawih. Wakaendelea kuanzia hivyo mpaka kwa maimamu wanne, ikaendelea karne zote bora wanaswali rakaa za tarawih 20. Ajajitokeze leo mtu alafu aseme swala ya tarawih bwana ni rakaa 8 tu. Maana yake nini sasa? Ina maana huyu anawakataa kisiasa, anawakataa kimbinu fulani hivi maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yani hawakatai kwenye maneno, kwenye maneno anawakubali, ila anawakataa kwenye matendo. Omar amebashiriwa pepo na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kauli ya Mtume ni ya kweli. Ikiwa amebashiriwa pepo na huyo aliobashiriwa pepo na Mtume sallallahu alayhi wasallama lazima ataingia peponi, kwa sababu Mtume hasemi uongo. Hasa huyo ameswali rakaa 20. Utakuja semaje kwamba kuswali rakaa 20 ni makosa? Utaachaje kuswali swala kwa kaifia na namna walivyoswali watu waliobashiriwa pepo? Huyu Omar tayari kabashiriwa pepo, huyu ni mtu wa peponi. Swala tarawih rakaa 20 anaswali. Ukija kwa Ali bin Abi Talib naye ni hivyo hivyo. Uthman bin Affan ni hivyo hivyo, nao ni watu wa peponi. Hao watu wa peponi wanaswali rakaa 20 za tarawih. Wewe na mimi kwa nini tusiswali swala ya watu wa peponi? Kwa nini tusiwafuate hao watu wa peponi tuswali kama walivyokuwa kiswali? Kwa nini tuanze kuwatia kwenye makosa? Kwa hiyo kuna watu wanaimba wanawapenda maswahaba Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini ni kwa midomo. Kwenye matendo hawaigi matendo ya wale maswahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo tusomeni, tufahamuni, tuelewe, halafu tuwafuate maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tuende mapumziko kidogo, halafu tukirudi tutaendelea na mada yetu.
Naam, wapendwa watukufu watizamaji, tunaendelea na mada yetu hii ya kuwafahamu Answari ni akina nani. Kwa hiyo baada ya kuwa tumeshawatambua Answari ni akina nani, kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema sasa, walladhina tabauhum biihsanin radhiyallahu anhum, na wale ambao wamewafuata kwa wema amewaridhia Mwenyezi Mungu na pia wao wamemridhia Allah. Kwa hiyo Allah amewaridhia na wao wamemridhia Allah. Allah amewaridhia kwa matendo walioyafanya, matendo mazuri walioyatenda kwa ajili ya Allah, basi na yeye na wao wakamridhia Allah kwa kule kwenda kulipwa thawabu ambazo zimetokana na matendo yao mema walioyafanya katika maisha yao ya muda mfupi. Kwa hiyo ili na sisi tuingie katika kuwa watu wema, inatakiwa tuwafuate Muhajirina na Answar kwa wema, tuwe tunawataja kwa uadilifu, kwa wema, tuwatukuze masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwani hubbuhum dinun, kuwapenda masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni dini, wa bughdhuhum nifaqun, na kuwachukia ni unafiki. Kwa kuwachukia masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni unafiki huo, kama alivyosema al-Imamu Abu Jafar at-Tahawi katika kitabu chake cha Matnul Aqidati at-Tahawiyya, hubbuhum dinun wa bughdhuhum nifaqun, kuwapenda masahaba ni dini na kuwachukia masahaba ni unafiki. Kwa hiyo tuwapendeni kwa mioyo yetu na tudhihirishe kwa vitendo waliokuwa wakiyafanya masahaba, tuyafanyeni, yatatupeleka mahala pazuri, kwa sababu kama mtu amebashiriwa pepo na man la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, amebashiriwa pepo na mtu ambaye hazungumzi kwa matashi ya nafsi, bali maneno yake ni wahai apewao na Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi unadhani kumfuata mtu huyo kutakuja kuwa tena na sintofahamu vile? Ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa hiyo Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu amebashiriwa pepo na Mtume sallallahu alayhi wasallama, na Mtume hazungumzi kwa matashi ya nafsi, bali ni wahyi apewao na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kila alichokifanya Umar bin al-Khattab ni cha haki na ni kitu ambacho kitatupeleka mahala pazuri. Kwa hiyo alivyowakusanya Waislamu walioridhiwa na Allah kuswali swala ya tarawehe rakaa 20, basi tufahamuni hiyo ni haki na ni ukweli na ni uongofu huo. Alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin, shikamaneni, jilazimisheni na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mwenendo wa makhalifa waadilifu, makhalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa katika hao makhalifa ni akina nani? Si ndio yuko Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, yupo hapo bwana mkubwa. Kwa hiyo ametuhusia na ametutengeneza tuiswali swala ya tarawehe rakaa 20 kama walivyofundishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na baada ya kuondoka pia Umar bin al-Khattab, alikuja Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, wa huwa kadhalika istamarra ala salati tarawih bi 20 rak'a, naye aliendelea na swala ya tarawih kuswali rakaa 20. Wa baada mautihi jaa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, baada ya kufariki Uthman bin Affan alikuja Ali bin Abi Talib, mtoto wa babake Mtume, Mdogo, ni mtoto mdogo wa babake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo akimwangalia Mtume Ali bin Abi Talib akimwangalia Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mtoto wa babake mkubwa, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akimwangalia Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu ni mtoto wa babake mdogo. Kwa hiyo alipokuja Ali bin Abi Talib na yeye aliendeleza suala lile lile. Kana yusalli 20 raka, alikuwa na swali rakaa 20. Na huyo Ali bin Abi Talib tuelewe ni sahaba ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema ana madinatul ilmi wa Aliyu babuha, mimi ni mji wa ilmu. Kitaka kufahamu chuo cha ilmu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Manbaul ilmi ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Manbaul hikma ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo machimbuko ya ilmu ya hekima ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa akasema wa Aliyu babuha, Ali bin Abi Talib ndo mlango wake. Yani Ali ndo mlango wa kutupeleka katika chuo na sehemu iliyopo ilmu. Sasa huyu mlango wa ilmu huyu ameswali swala ya tarawih rakaa 20. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tuswali swala ya tarawih rakaa 20. Na baada ya Ali bin Abi Talib waliokuja wengineo, basi na wao walifanya hivyo hivyo. Kwa hiyo haya masala tunatakiwa tuyafanye kama walivyofanya mabwana wakubwa hawa, ili tuweze kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio tunaofuata hivyo kwa wema. Walladhina tabauhum biihsanin radhiyallahu anhum wa radu anhu, amewaridhia Allah subhanahu wa ta'ala na wao wamemridhia. Wa a'adda lahum, na amewaandalia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala jannatin, mabustani, mabustani yameandaliwa kwa ajili yao. Tajri, hupita, tahtaa, chini ya bustani hizo, al-anharu, mito. Na anasema Allah subhanahu wa ta'ala khalidina fiha, hapo hali ni wenye kukaa milele. Dhalika alfawzul kabir, dhalika alfawzul azim, huko ndiko kufaulu kukubwa. Aliyefaulu pakubwa ni mtu ambaye amewafuata muhajirina na ansari kwa wema. Huko ndo kufaulu kukubwa. Muhajirina na ansari wamefaulu pakubwa kwa sababu walimfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam kama alivyowaamrisha na alivyowafundisha na alivyoelimisha, wakafaulu. Na tabiina nao wamefuzu kwa kuwafuata muhajirina na ansar, wamewafuata kwa wema. Walivyofuata kwa wema wakafaulu, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghilla lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Haya ni maneno anatakiwa kuzungumza anayekuja baada ya wale wa mwanzo. Allah anatupa mwongozo, walladhina ja'u min ba'dihim, na wale waliokuja baada yao wasema nini? Yaquluna, wanasema rabbana ighfir lana, ewe Mola wetu mlezi tusamehe sisi, wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, na ndugu zetu ambao wametutangulia kwa imani. Wala tajal fi qulubina ghil, wala usijalie katika nyoyo zetu chuki, hasad, bughudh, usituwekee tukawa na hasadi na chuki za kuwachukia ndugu zetu waliotutangulia na imani. Rabbana, ewe Mola wetu mlezi, innaka raufur rahim, hakika wewe ni mpole mwenye huruma. Haya maneno wayazungumza wale waliokuja baada ya wale wa mwanzo, wanayozungumza kwa ihsani. Huku ndo kuwafuata kwa ihsani, kuliko kuja kuwafuata kwa chuki na hasad. Wengine mpaka wanakuja wanafikia mahala wanawalaani. Subhanallah. Hivi Muislamu umekosa nini unamlaani sahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Jambo hatari sana hilo. Muislamu unatakiwa uliache haraka sana ili urudi kwenye mwenendo uliokuwa sahihi. Sasa sifa zao walizokuwa nazo Muhajirina na Ansar, angalia sifa kwanza za Muhajirina, kwa sababu hao ndo topiki yetu hasa. Sifa za Muhajirina hatuzielezi sisi wanadamu, anazieleza yeye Allah. Man laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, ambaye hakuna kinachofanana na yeye. Huyo ndo anayeeleza sifa za maanswari wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam walioinusuru dini ya Allah jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula. Allah anasema katika Suratul Hashri aya ya nambari 9, anasema walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim, na wale waliojifanyia makazi ya kuishi kabla yao. Maana yake hapa ni Ansar alladhina kanu yaishuna fil madinati almunawwarati qabla hijrati almuhajirina min Makkata almukarramati ila almadinati almunawwarati. Masahaba wa Kianswari waliokuwa wakiishi katika mji wa Madina kabla ya masahaba wa Maka kuhama Maka kwenda Madina. Kwa wale waliojifanyia makazi ya kuishi kabla yao, wakoje? Wal iman, na walikuwa na imani min qablihim, kabla yao. Yuhibbuna man hajara ilaihim, yuhibbuna man hajara, wanawapenda wale ambao wamehama kwenda kwao. Yuhibbuna fi'l mudhari, kitendo ambacho kinachukua wakati uliopo na kuendelea. Yaani suala la mapenzi yao kuwapenda muhajirina hayakuwa na kukatika, yalikuwa ni endelevu. Waliwapenda na wakaendelea kuwapenda, na kadri walivyozidi kuishi nao ndio walivyozidisha mapenzi ya kuwapenda. Yuhibbuna, wanawapenda. Man ismu mausuli ambayo ipo hapo ni am, yeyote aliyehama kwa ajili ya Allah na Mtume sallallahu alayhi wasallam, walimpenda na walizidisha upendo mpaka kufa kwao. Yuhibbuna, wanawapenda. Man, wale ambao hajara, walohama, ilaihim, kwenda kwao. Hivi ndivyo walivyo Ansari wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yuhibbuna man hajara ilaihim, wanawapenda wale waliohama kwenda kwao. Mtu akihama kuja kwako kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na unataka kuwa kama Ansari, basi unatakiwa umpende. Kama hauna moyo wa kuwapenda watu wa dini wanaohama mahala kwenda mahala kwa ajili ya dini ya Allah, wewe huwezi kuwa katika Ansari. Kwa nini? Kwa sababu Ansari kazi walizokuwa wanazifanya, waliwapokea watu waliohamia makwao kwa ajili ya kuinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wakawapenda. Kwa hiyo ikiwa nataka kuwa Ansari wa Mwenyezi Mungu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, japo kilugha, basi natakiwa niangalie watu wa dini wanaohama, niwape nguvu na niwapende na niwape misaada waweze kuieneza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na sio kuwadhalilisha na sio kuwazushia uongo. Dunia hivi leo mahala tunapoishi dunia hivi leo, Kuna baadhi hata wale wanaojiita wana elimu, lakini hao hao ndo hawajui kabisa kuwanusuru watu wa elimu ili dini isonge mbele. Wamekuwa ndo wanafiki wakubwa, wamekuwa ndo wambea wakubwa, wamekuwa ndo watu wa kwanza kukwamisha elimu ya dini isisomeshwe. Alafu huyo huyo atakuja kukuambia yeye ni ansari. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huo ni msiba, tena ni almusibatul uzma, msiba mkubwa. Anta la turidu an yudarrasa dinullah, hutaki ifundishwe dini ya Mwenyezi Mungu. Kaifa tasiru ansara Allah, vipi utakuwa answari wa Mwenyezi Mungu? Haiwezekani. Jambo ambalo haliwezekani. Kwa hiyo nitakiwa mtu awape nguvu ulama wanaohama mahala mbalimbali kwenda sehemu mbalimbali kwa ajili ya kwenda kufundisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na awapende lillah, pende kwa ajili ya Allah kama walivyokuwa Ansari. Yuhibbuna man hajara ilaihim wala yajiduna fi sudurihim haja, wala hawakuti katika nafsi zao chuki ya kuwachukia muhajirin, ansari wa Mwenyezi Mungu, ansari wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ansar wa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndani ya nafsi zao walikuwa hawana chuki za kuwachukia maswahaba wenzao walohama kutoka Maka kwenda Madina. Wala yajiduna fi sudurihim haja, wala hawakuti katika nafsi zao chuki, hasadi, mimma utu, eti wawachukie kwa kutokana na kile ambacho walichopewa. Wamepewa imani, wamepewa utu, wamepewa nafasi ya kumwona Mtume sallallahu alayhi wasallam wa kwanza kabla ya wenzao wa Madina. Wamepewa vitu mbalimbali baada ya vita kupiganwa. Answari wakawa hawakupewa, lakini hawakuweka mafundo katika nafsi zao kuwachukia wenzao kwa kuwa wamechukua ngawira, wao hawakuchukua. Leo haya yapo, ndugu yako apewe, wewe usipewe, alafu urizie jambo liishe. Inawezekana? Na usiwe na chuki na hasad. Kama nafasi tu ya kusema kwenye maulidi fulani amepewa fulani hakupewa, basi jamaa atamchukia mwenye maulidi mpaka basi tu, anampa fulani nafasi ananinyima mimi. Ndo maisha ya zama hizi, zama za karibu na kiyama. Masha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun, alolitaka Mwenyezi Mungu litakuwa na ambalo hakulitaka haliwezi kuwa. Hii tauhidi kwa nini sikae tu ndani ya moyo? Utita fursatan, umepewa muda uzungumze, fahmadillah, mshukuru Mwenyezi Mungu. Lam tuuta, hukupewa, fahmadillah, mshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Masha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun, alolitaka Allah limekuwa, ambalo hakulitaka lijapo. Wewe umshukuru tu Allah subhanahu wa ta'ala, ile maisha ndo Mungu alikadiria hivyo. Hakukadiria wewe uzungumze kwenye ile hafla, alikadiria usizungumze. Kwa hiyo acha zile chuki na hasad, ili turudi katika mstari waliokuwa nao muhajirina na ansari. Hawa ndo ansari hao. Wala yajiduna fi sudurihim haja mimma utu wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa waman yuqa shuhha nafsihi faulaika humul muflihun. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wayuthiruna ala anfusihim, wanawatanguliza wenzao kabla ya wao. Kikija kitu answari anakihitaji na muhajirina na anakihitaji, answari anakitanguliza kwa muhajirina kabla ya yeye. Huu ni umma ulikuwa mzuri sana.
Yani anamjali mwenzake kabla ya yeye kwanza. Yuqaddimu ikhwanahu ala nafsihi, anawatanguliza ndugu zake kabla ya yeye. Mathalan, lau kana alaihi atshun, ikiwa ana kiu, yahtaju ila almai, anahitajia maji, wa sahibuhu bijanbihi kadhalik, rafiki yake pembeni naye hivyo hivyo ana kiu. Faidha jaa almau, yakija maji, alansar madha yafal, anafanya nini ansar? Yuqaddimu li akhihi, anamtanguliza ndugu yake, ala nafsihi, kabla yake yeye. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, wanawajali wengine kabla ya wao, japo wao nao wanahitajia kitu hicho. Waman yuqa shuha nafsihi faulaika humul muflihun, yule atakayepushiwa ubakhili wa nafsi yake, basi hao ndo wenye kufaulu. Watu ambao si mabakhili kutoa kwa ajili ya dini ya Allah ili Qur'ani isomeshwe, wanatoa kwa ajili dini isomeshwe, Qur'ani isomeshwe, hadithi zisomeshwe, wakaepushwa na ubakhili katika nafsi zao, hao ndo wenye kufaulu. Kwa hiyo mtu bakhili hawezi kufaulu, sababu bakhili baidu min Allah, huyu yuko mbali na Mungu. Tu bakhili, jambo linahitaji kufanikiwa kwa kupitia pesa, ana uwezo alafu anabana, hataki kutoa, na swala hilo la kidini, atakuwaje karibu na Allah? Hawezi kuwa karibu na Allah. Na ubakhili aliyoueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, alieleza akasema kwamba ni shajaratun finnari aghsanuha mutadalliyatu fi dunya, kwa maana fil ard. Ubakhili ni mti ambao uko motoni, halafu matawi yake yaning'inia ardhini. Man akhadha minha ghusnan, yeyote atakayechukua na kushika tawi mmoja katika hayo matawi ya huo mti ulioko motoni, qadahu ila nar, basi tawi hilo litamuongoza kumpeleka motoni. Halafu na asakhau ni shajaratun fil janna wa aghsanuha mutadalliyatu fil ardi, mti uko peponi alafu matawi yake yamening'inia huku ardhini, ulimwenguni huku. Man akhadha minha ghusnan qadahu ila aljanna, atakayeshika tawi katika ile matawi ya mti wa peponi, basi tawi lile litamuongoza moja kwa moja kumpeleka peponi. Kwa hiyo Muhajirina na Answari hawakuwa mabakhili, walikuwa ni watoaji. Mwenyezi Mungu akawaepusha na ubakhili. Baada ya kuepusha na ubakhili wakafaulu. Baada ya kufaulu wanakula raha na maisha mazuri katika pepo za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hayo maisha walioishi Muhajirina na Answari, ndugu zangu wapendwa, ndio maisha ambayo leo hii natakikanwa tuwe nayo ili tuweze kuzipata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Turudishe mfumo, formula ya maisha waliokuwa nayo Muhajirina na Answari. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri na tuwe ni wenye kusikiliza maneno na kuyafuata yaliyokuwa ya sawa na haki, ili tuweze kuzipata radhi za Allah jalla jalaluhu wa ta'ala fi ulahu. Rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim wa tub alayna ya maulana innaka anta at-tawwabur rahim. Allahumma ya awwal al-awwalin wa ya akhir al-akhirin wa ya rahim al-masakin wa ya rahim ad-du'afa, nas'aluka al-afwa wal-afiya fi ad-din wad-dunya wal-akhirah. Jammilna bil-afiyati was-salama wa haqiqna bit-taqwa wal-istiqama wa a'idhna min mujibati an-nadama Fil hali wal maali innaka samiu du'a birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Birahmatika nastaghithu wa min adhabika nastajir. Aslih lana shu'unana ma rahati qulubina wa abdanina ma'a salamati wal afiyati fi dinina wa dunyana wa kullana sahiban fi safarina wa khalifatan fi ahlina wa tumis ala wujuhi adaina birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wa jazakumullahu khairal jazaa.